Ambayo yanatarajiwa kufanyika katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Tuangazie mnazi sasa. Wafanyabiashara wa pombe ya mnazi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wamepigwa jeki ili kuimarisha biashara yao. Akizungumza katika eneo la Mbuzi Wengi, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi amewashauri wanawake kujiunga kwenye makundi yatakayowasaidia kunufaika na mikopo ya serikali ili kuwasaidia kuendeleza biashara yao. Wanawake hao walipata miamvuli ya kuwakinga jua kali, kwani wengi wao wanafanya biashara zao kando ya barabara.
Dume, jamaa nataka nini huyo? Falsafa.
Sisi ni mama biashara tunaochomwa na jua, tukisimama tuwe kwenye jua. Kwa hivyo tunashukuru mama ametubariki kutupatia miavuli ili tukapate kujistiri, tuwe pahali pazuri.
Haya ndio maneno ambayo kwamba tulikuwa tumeyatarajia, na wakina mama leo unaona tabasamu ambayo kwamba iko, watu wamefurahi kupokea vifaa ambao kwamba vitawasaidia katika kuendesha biashara zao.
So hawa wamama wamekuwa na shida mbili. Shida ya kwanza ilikuwa ni masuala ya mwavuli, kwa sababu wao walikuwa wanabeba vifaa vyao vya kazi wanakwenda kukita mahali, na walikuwa wanatatizika kwa sababu ya jua na kwa sababu ya mvua. Na mimi katika kuzunguka kwangu nilipoona kina mama wanafanya kazi chini ya jua havikunifurahisha. Nikapata dadangu mfadhili, na huyu dada alikuwa amekuja na proposal nyingine, nikamwambia hapana, ile pesa yenye ambayo unataka kunipatia wanunuliwa mama wangu wa Malindi mwavuli ili waweze kujistiri.
Upasuaji wa maiti ya mwanafunzi Martin Mugambi wa kidato cha pili katika shule ya Miangeni, kaunti ya Makueni, ambaye mwili wake ulipatikana